But sasa kuna this period wosemaga ulikuwa mboch. Hiyo ilikuwa after form 4.
After high school, yeah.
So after form 4 ulikuwa mboch wapi?
Niliko unaona Umash. Tuko Umash Funeral ya Mbagathi Road.
Umash funeral.
Mm.
Haukuwa unaosha maiti lakini. Oh, okay.
No, opposite.
Ah.
Ukiingia tu Umash kuna estate iko hapo.
Yeah.
Hiyo estate.
Mm.
Yeah, and so it's because mamangu ndiye alikuwa anamfanyia job, but already nilikuwa like mamangu sasa ametoka mtaa.
Yeah.
Mm.
Ameenda Naivasha, so it was difficult. So and that lady alikuwa tu amefocus, it's my mom, nothing else. So nikasema niende nimfanyie job as I start my life.
Umash place kama hiyo ndo kitu ka hiyo mujiulizaga.
I mean my life.
Hakunaga hiyo formaldehyde usiku, like unaweza inusa?
Well, hiyo time ndo Umash ilikuwa imetengenezwa, it was still new. So I don't know sahi
Mm.
Because there's that smell of death, eh?
venye iko.
Mm.
Yeah.
Na niko sure usiku time ka breeze kanatandika.
Ile dawa yao kwanza.
Yeah, uko tu pale kwa.
But Umash unajua it's like a prominent, ni iko na ka class kake pia.
Yeah.
Unless maybe kama sahi ndio imekuwa chokora.
Na maiti haina class.
Si kama city. Ukienda city harufu inakuitia pale Total.
Yeah.
Yeah.
City mpaka umesikia mpaka nini?
Wewe.
City uchoma picha
Harufu inakuitia Hurlingham.
Eh, eh.
mpaka wameamua kuibadilisha jina. Ati Nairobi Funeral Home.